Na Singida ni kama wana vinasaba.
Wanavyodai wenzetu upande wa pili kwamba Yanga ikikutana na Singida basi mechi inakuwa kama ya upande mmoja. Lakini mimi niwakumbusha kidogo, hizi Singida toka zianzishwe Singida United, ambaye kashai kupata matokeo kwa hizi timu kubwa mbili, nakwambia ni kapata Yanga, sisi ndio tumefungwa na Singida United ile imesha kututoa kwenye kombe la Azam Federation Cup, shai kututoa. Lakini upande wa pili hajawahi kufungwa, lakini wao kila tukikutana na Singida wanasema kwamba hawa ni vijana wao. Lakini mimi nawahakikishia sisi tunaenda kifua mbele kwa sababu ya vitu viwili mpaka vitatu. Kwanza, management bora; cha pili, wachezaji wana quality kubwa; cha tatu, mashabiki, wapenzi, wanachama tumeshikamana na timu yetu. Sisi sio kama wenzetu wanaopiga kelele. Leo tunawasikia hapo hamtaki Mangungu, lakini jana tulikuwa tunamsikia ashai kuwa kiongozi Mzee Ismail Aden Rage anasema ukiona mtu anamlaumu Mangungu huyo sio mtu wa mpira. Yanga wametuzidi quality, Yanga wana kila kitu. Kwa hiyo natakiwa tuambie viongozi wetu walete wachezaji wenye quality kubwa, sio kumlalamikia Mangungu. Leo mimi nakuapia Mangungu atoke, watugee mechi hata mwezi ujao, tena mwezi wa 9 unakuja, tunafungua hii ligi. Mangungu hata akiachia, sisi Simba kama atakuwa tunampiga tu kama ngoma. Hana timu ya kumsumbua Yanga bro. Kwa ubora, quality, management, kila kitu tumemzidi. Hilo hataki kukubali.
Kwa hiyo tatizo sio Mangungu.
Wala sio Mangungu. Mangungu mbona uko fresh tu?
Lakini ahadi yake alisema kwamba tutawafunga watani wetu Yanga, lakini ahadi hiyo mpaka leo mara 5 mfululizo. Amefunga mara moja.
Brother, Yanga ile ilikuwa mimi nakuuliza swali moja kabla sijajibu swali lako. Angalia Simba anachukua kombe misimu minne. Alimfunga Yanga mara mbili tu. Tena hiyo Simba ni ya moto. Simba ina Chama, Simba ina Kotei, Simba ina Larry Bwalya, Simba ina Miquissone, Simba ina Fraga, Simba ina Tadeo Lwanga. Simba imekamilika kina Meddie Kagere, wakina John Bocco kwenye ubora wao mpaka Okwi. Wameifunga Yanga mara mbili, tumefungwa na Nyoni, tukafungwa na Kagere. Lakini kwenye misimu hiyo hiyo minne sisi tukamfunga na Morrison, tukamfunga na Zawadi Mauya. Sisi Simba anapokuwa bora, sisi tunakubali kwamba mwenzetu ni bora. Tunamuheshimu. Yeye heshima hana, atabutuka sana kwa design hii. Mimi nakwambia hivi anavyoenda hivi. Simtaji mtu, natupa jiwe gizani. Juzi kuna mtu kastaafishwa na wamesema hamtaki hapa. Wewe check, kuna mchezaji hatakiwi. Kastaafishwa.
Hatakiwi kastaafishwa.
Kastaafishwa na Pacome Zouzoua. Watu wakwambia hatutafutiwe mwingine huyu tena hatufai.
Nani huyo?
Wanamjua wenyewe wana Simba na wamemtaja hapa jana.
Taarifa hizo
Brother, si tupo hapa ndio kwetu. Wamemsema hapa kwamba atuachie timu yetu, alipofanya basi panatosha. Mtu kagaragazwa karibia mara tatu mara nne. Brother, Yanga ina quality.
Ni legend wa timu hiyo au? Mpaka na
Huyo Mangungu anamsingizia tu. Hata kesho awapishe. Tupewe mechi.